E bwana, umaskini mbaya, track jipya iliyo hapo kutoka kwa Bright, au sio?
Umaskini mbaya.
Amemshirikisha Best Naso.
Naso.
Mzee wangu inakuaje?
Mungu ni mwema bana.
Uko vizuri? Ah bwana, nikikuangalia naona bwana shavu linazidi kuongezeka mzee wangu.
Nashukuru sana. Hamna bana. Shavu kidogo. Mchele mchele, si unajua mchele ifakara mwingi.
Nakuelewa.
Ubwabwa. Kwa
Umaskini mbaya mzee wangu, track yako mpya hii hapo umeongea vitu vingi sana, natamani hata kuroga, kutoa kafara nini.
yeah. Sure. Sure.
Kuna wakati ushafikiria hivyo vitu kiukweli ukweli?
Ipo lazima kwa sababu unajua changamoto nyingi zinazowakuta watu au zinazotukuta sisi binadamu, sometimes unaweza ukachukua maamuzi magumu. Ndio maana kuna watu wanajinyonga. Unaona, sio jambo zuri, lakini inapelekea kwa sababu changamoto zinakuwaga zinazidi sana. Yeah, kwa namna moja ama nyingine kufikiria hicho kitu ni kawaida, na hizo mambo zinafanyika na watu wana bang tu.
Kwa wewe ushawaza sana hiyo kujinyonga, kutoa kafara.
Nishawaza kuua watu, nishawaza kuwa mwizi, nishawaza
Kuua watu?
Familia au?
Sasa ndio hivyo watu wanapata hela shehe wangu.
Afu unaona mambo hayaendi.
Sasa unaona kila kitu kinachofanyika mzee, mambo.
Ilifika hatua gani hadi ukafikiria hivi yani? Kuua.
Unajua mimi kwenye career yangu kuna changamoto nyingi sana ambazo watu hawajui. Na mpaka kuwa hapa leo hii ese ni Mungu tu na watu ambao wana support kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuwaza vitu vingi ambavyo vinaweza vikagharimu maisha, hiyo ilishanitokea. Lakini nashukuru Mungu, ndugu zangu, watu wangu wa karibu wakanitengeneza kisaikolojia, nikarudi vizuri, nikaanza kuendelea na mitikasi.
Kama kuna vitu unavificha, ni hard time gani hadi ulifikiria bwana wewe atakaotoe roho ya mtu ili wewe ufanikiwe?
Mpaka unataka umdondoshe mtu.
Unajua kufikiria kitu hiko, unajua do noma sana.
Afu ulikuwa unataka kuanza na nani kumdondosha pia?
Unajua ikoje? Tungoja. Iko hivi. Kwenye maisha kuna story nyingi. Unajua kuna watu wanaamini kwenye kilimo, wanalima wanapata pesa, lakini kuna stories pia bana, bana pesa mbona zipo hivi na hivi, unaelewa.
Yeah.
Kama sisi wasanii tunakutana na watu wengi, labda ukienda kwenye shows unasikia mtu anakuambia oya, kuna pesa fulani hivi unatakiwa uende kule, sijui ukatoe kizazi, sijui ukamloge mtu, yani hivyo yani. Na watu wanapata hizo hela wanakwambia. Lakini sasa ubaya ni kwamba kwenye njia hiyo lazima kuna vitu ambavyo pia vinakuwa sio vizuri kwenye jamii au kwenye maisha yako ambao utakuwa unaishi na hivyo vitu. Yes.
Okay.
Ameamua kuficha, hawezi kutuhadisia.
Bright sana tuficha ficha. Mziki kuna muda mziki ulikufanya ukaanza kuona da, kwa nini hata nilikuwa mwanamuziki?
Sana. Kwa sababu kabla sikuwa na jina nilikuwa naishi maisha yangu tu fresh. Lakini sasa hivi kila mtu anakuangalia wewe. Nikizurura mimi mtaani kwa mguu mtu anasema yule si ndo aliimbaga na Nandy yule umebadilika. Unajua vitu kama hivyo. Labda ukiamua kuishi nyumba fulani yule msanii amepangaje hapa nyumba 100,000, unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha ya sanaa kidogo yana changamoto kubwa sana ambazo watu wengi wengine unajua wanapelekea mpaka tunaona mifano ya wasanii wengi ambao wameshaingia kwenye matatizo mengi ya kiafya, kiakili, unajua kutokana na changamoto za ustaa au maisha ya umaarufu.
Kweli.
Kwa sababu kuna kupata na kukosa, unajua.
Sure.
Sasa kwenye kukosa pale ndo kuna kuwaga na changamoto sana.
Kabisa.
Kwa hiyo hata mimi kuna muda unaona kabisa Bright alikuwa kuna nafasi yupo pale.
Sure.
Lakini kuna changamoto hapa katikati zilitokea, ndio maana nimekwambia nilipitia changamoto kubwa sana ya kiakili. Yani akili yangu kidogo ilikuwa haiko vizuri kwenye kufikiria na utendaji pia.
Do noma.
Yeah.
Una
Yeah, mimi still unasema kwamba kiakili ilikuwa iko sawa, lakini kuna vitu ambavyo vilisababisha hizo changamoto ambazo unatuficha huwezi kuzisema.
Yeah. Yeah.
Si ndio hivyo?
Yaani changamoto ni kwenye ufanyaji kazi wa kazi yangu, kwa sababu unajua kipindi hicho watu wananifahamu mimi nilikuwa na watu ambao walikuwa wanani company.
Kampani kubwa.
Sasa ghafla tu unajikuta mambo yamekuwa tofauti.
Hawapo tena.
Yani watu wako na mambo mengine na wewe unahitaji, na wewe lazima utetee jina lako, ashakuweka kwenye ile nafasi. Kwa lazima upagawe, yani lazima upagawe Kawaida. Sio mimi tu, watu wengi wanapitia situation mbaya sana wakiwa hawako na watu ambao walikuwa labda wamesababisha yeye kuwa pale. Yeah.
Bright, mimi kujua siku nyingi sana. Kwenye game unakaa miaka mingapi?
Sure. I say muda mrefu kwa sababu naweza nikasema mimi nazeeka na nakuwa kwenye muziki.
Yeah. Yeah. Kaa 13 inafika uongo.
Yaani sio hata 13 kwa sababu mimi narekodi nyimbo ya kwanza 2006.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunaendelea kwenye yeah, kwa hiyo
So poa.
Kitambo.
2006 hiyo.
ni bwana mdogo sana, niko shule ya msingi ndo naanza anza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo 2013 nilikuwa kwa Muna Gangster kama unakumbuka.
Yeah, kweli.
Nilitoa nyimbo inaitwa Nimemuona, pia nilifanya chorus ya Mrs Superstar ya Nkila.
Na Young Killer.
Yeah, kwa kwenye kupita hapo nimepitia vitu vingi na watu wengi pia mpaka kuwa hivi.
Kipindi kile kuna Bell 9 nini.
Ya kipindi hicho niko na kina Belle 9. Yes.
So far track yako na Nandy ndio track ambayo ina views wengi kuliko ngoma zako nyingine zote, right?
Yeah.
Ulitoa ngoma na ilibasti sana, ukapiga sana show nyingi sana pale. Sasa hivi unajua ukishafanya ngoma na mtu na ngoma ikabasti, bado kuna ushikaji na bado kuna ile mwendelezo pia wa kuendelea kufanya kazi na Nandy. Hiyo iko au ndo ushikaji haupo kabisa na wala haitokuja tena kutokea ngoma na wewe na Nandy?
Sanaa ina mambo mengi sana sana mwanangu.
Here we go. Fresh Weekend.